Consuming fire, I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself.
Leo niko na message ambayo niliipa title Favor. Bwana Yesu asifiwe. Najua umekuwa ukisikia hili neno favor kwa muda mrefu, pengine hujajua hata maana Kiswahili. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili jambo favor ama ili neno favor pengine umelisikia kutoka kwa watu, lakini leo hii naomba ulisikie kutoka kwa Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Favor ni nini? Naomba nitoe maana kwa Kizungu. Favor is the unmerited goodness in a man or woman's life. Bwana asifiwe.
Amen.
Napenda. Favor is the undeserved goodness heaven helping you perform certain tasks. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Favor kwa Kiswahili inajulikana kama kibali. Kibali ni nini? Kibali ni uzuri ambao unapewa, unasaidiwa na mbinguni kufanya mambo mengine ya kiduniani kwa njia isiyo ya kawaida.
Uwanjerwa. Yes. Aha. Yes.
Saa zingine hata inavunja mipangilio ya kidunia, inaleta mipangilio ya mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kibali chenyewe kinatolewa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Nitawapa mifano michache kutoka kwa Biblia, watu ambao walikuwa na kibali. People want favor in the Bible. Nilikuwa nikipiga mahesabu zangu, niwaambie juu ya nani. Kuna watu wengi sana katika Bible walikuwa na kibali, lakini nikaangukia huyu mtu mmoja ambaye alikuwa na kibali zaidi ya wote.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nikaenda kujiuliza, nizungumze juu ya Daudi. Mnaangalia maisha ya Daudi. Daudi alikuwa, he was a shepherd. Alikuwa mchunga kondoo, mtoto mdogo ambaye hastahili chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitaanza kwa subtopic inasema favor qualifies the unqualified. Bwana asifiwe.
Amen.
Favor qualifies the unqualified. Daudi alikuwa kijana mdogo ambaye alikuwa na uwezo mdogo, lakini yeye ndiye alichaguliwa kuwa mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kibali, kibali iliyokuwa juu yake ambayo iliwekwa na Mungu. Haijalishi watu walio mbele yako ni wakubwa namna gani, haijalishi watu walio mbele yako wako na uwezo namna gani.
Yes.
Kulikuwa na ndugu wa Daudi wakubwa, wanene, wengine wanajua kupigana vita hata kumuliko, ambapo mtumishi wa Mungu alipotumwa akapake kiongozi mafuta, aliletewa vijana wakubwa wakubwa. Anauliza Mungu, ni huyu ulinituma ambaye nimpake mafuta? Mungu anamwambia pana, huyo kibali changu hakiko juu yake.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kibali cha Bwana kikawe juu yako.
Ndio.
Wakati malaika watakapotafuta ni nani wa kubariki, wacha wakakuangukie.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaleta tena vijana wengine, akauliza, ndiye huyu umekubali awe mfalme wa Israeli? Mungu anamwambia pana, huyo si ambaye nimeweka kibali changu juu yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kijana Daudi mdogo, mchunga kondoo, alipotokea akasema, ndiye huyu ambaye nimefurahishwa na yeye na kibali changu kiko juu yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Akapakwa mafuta na akawa mfalme.
Yes.
Sio hiyo nitamzungumzia siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nadhani mmepata kibali kilikuwa juu yake. Nikaangalia tena mtu wa pili. Angalia Debora, msichana tu wa kawaida, kuchaguliwa kuwa mwamuzi.
Yes.
Deborah becoming a judge. Hiyo ni kibali. Bwana asifiwe.
Amen.
Debora tu alikuwa msichana wa kawaida kama wasichana wengine huko Israeli, lakini Mungu juu alikuwa ameweka kibali juu yake, alichaguliwa kuwa judge. Bwana asifiwe. Sio huyo nitazungumza juu yake. Kuna mtu mwingine pia niliangalia maisha yake, Esther, an orphan. Bwana asifiwe. Ukiangalia historia ya Esther, Esther alikuwa adopted na Mordecai. She was just but an orphan. Mordecai alikuwa uncle yake, akamuadopt, akamleta kuishi kwake. She was an orphan. She was very hopeless. Lakini juu kibali kilikuwa juu yake, alichaguliwa kuwa malkia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, kuchaguliwa kuwa malkia si mchezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na baadaye akafanya jambo ambalo linanifurahisha sana, mpaka nikaona hicho kibali kilipata kibali kingine juu yake. She interceded for her people, akawaombea mpaka wakapata ushindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo si ambaye nitazungumzia siku ya leo. Kuna mtu mwingine ambaye pia sitazungumzia siku ya leo, mtu ambaye tunamuita Joseph. Joseph alikuwa na kibali. Zamani sana, pastor ambaye alikuwa hapa ameondoka, alizungumza juu ya Joseph. Akasema Joseph alipitia 3 P's. I want to challenge her. Joseph alipitia 4 P's. Capital P, P for Peter. P number 1, Joseph alitupwa ndani ya shimo, kwa kizungu inaitwa pit. Bwana asifiwe. Hiyo ndio P ya kwanza. Joseph mara ya pili akajaribiwa na Potiphar's wife. That's the second P. Alafu baadaye akarushwa ndani ya prison. That's the third P. P ya mwisho ambayo ni ya kipekee, P nzuri kabisa ambayo tunaizungumzia sasa hivi, akakuwa prosperous. Bwana asifiwe. Akakuwa prime minister. Hallelujah. Hizo ni P nne. Pastor alikuwa ametuambia juu ya 3 P's. Mkimpata mumwambie juu ya hii P ya nne ambayo he was very prosperous, akakuwa prime minister. Bwana asifiwe. Huyo siye nitazungumzia siku ya leo. Siku ya leo nitazungumzia mwanamke mmoja ambaye alipata kibali cha juu zaidi, ambaye alipata kubeba mimba ya mtu asiye wa kawaida hapa duniani ambaye anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Nazungumzia juu ya Mary, mother of Jesus. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ningependa tuangalie katika Biblia kitabu cha Luke 1:26, tuanzie hata 30. Lakini utasoma polepole uanzie Luke 30 hapo 26 30. Lakini mimi nataka kutoa, I want to base my argument on verse 37. Naomba msomaji aweze kunisomea hata kama ni kizungu.
Biblia
Nisome tu verse 37.
inasema for nothing is impossible with God.
For nothing is impossible with God. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Wachi hapo. Hiyo tu ndio nilikuwa nachukua. Nothing is impossible with God. Pale Mary alibishana na malaika anamuuliza, itawezekanaje mimi ni bikira? Itawezekanaje mimi useme nikuwe na mimba? Hakuna mtu yote nimeshiriki na yeye. Ikuwe ati unasema mimi na mimba? Akamwambia hakuna kitu chochote kisichowezekana na Mungu. Bwana asifiwe. Naomba hakuna jambo lolote juu ya maisha yako itashindikana ukiwa na kibali. Haleluya. Mary alikuwa anashangaa. Hatujaambiwa katika Biblia yeye ndio peke yake alikuwa bikira katika Israeli. Hatujaambiwa katika Biblia. Walikuwemo wengi mabikira. Bwana asifiwe. Lakini juu kibali cha Mungu kilikuwa juu yake, alichaguliwa kuwa yeye ndiye atakayebeba Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Huyu mwanamke nafurahishwa naye sana. Alibishana na malaika kumuuliza, itawezekanaje unasema mimi nibebe mimba na sina hata bwana, nitaonekanaje? Akamwambia hakuna kisichowezekana na Mungu. Mtu ambaye Mungu ameweka kibali juu yake, chochote kitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni mwanafunzi uko pale shuleni, ukimwona kibali cha Mungu ndani yako, chochote chawezekana. Hata unaona kama hautakuwa number 1, inawezekana. Na kutia moyo na kutia nguvu, inawezekana wewe hata kutangulia pale shuleni. Ndani ya familia unaona imeshindikana, ukiwa na kibali ndani yako, naomba Mungu akuzidishie jambo lolote liwezekane ndani ya ndoa yako. Bwana akuinue katika ndoa. Bwana asifiwe. Wewe ni mwanabiashara ambaye unanisikiza, unashangaa biashara inaenda aje, unashangaa, you are worried. Naomba Mungu akatie kibali chake ndani yako ili hata katika biashara ukapate kufanikiwa. Bwana asifiwe. By the reason of favor, mahali watu wengine wamekataliwa, naomba ukaweze kukubaliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mahali watu wengine wanaanguka, naomba ukasimame kwa jina la Yesu. Mahali watu wengine wanazuiliwa, naomba ukafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mahali watu wengine wamefikia, naomba ukaendeleze kwa jina la Yesu.
Amen.
Najua kuna watu wengine wamesema ati familia yetu haipiti hapa, imefungiwa hapa, haipiti. Mtu apiti class 4, tunafikia hapo tunaachia hapo. Kwa jina la Yesu nakutabiria, utasoma mpaka uende ng'ambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengine wanaona maisha yao imefika mwisho. By the reason of favor, I prophesy to you that you shall open a new door in Jesus' name.
Amen.
Watu wengine wanaona maisha yao imekwama, haisongi, hata hapati fedha za kujikimu kimaisha. Kwa sababu ya hiki kibali ambacho Mungu ametia juu yenu siku ya leo, naomba ukaendeleze hata katika biashara yako.
Amen.
Naomba ukaendelee vizuri hata katika maisha yako.